Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji, mpenzi mkulima, asante sana kwa kukubali kujiunga na sisi siku ya leo. Ni saa 12 Afrika Mashariki, sawa na saa 10 Abra Afrika Mashariki, wasaa mwafaka wa kujiunga na wewe kuzungumzia masuala mengi katika sekta ya kilimo. Itakuwa ni dakika 60 uchambuzi makala mbalimbali kuhusiana na kilimo, na kusihi sana popote ulipo, keti kitako taratibu usome na sisi. Bila wewe sisi hatupo, ndiposa tunakuenzi wewe sana katika shughuli zote hizi. Tunakuhitaji ili tusome pamoja. Bila wewe nasema hivi, sisi kweli hatupo, ndiposa tunakupokea leo. Kati na sisi taratibu upate kusoma kabisa. Tunakupenda sana namna wewe unatupenda, na bila wasiwasi kuna mdahalo mkubwa ambao tumekuandalia kutoka kaunti ya Kisii. Tumezungumza na wakulima ambao wanafahamu sana kahawa. Hapa kuna ucheshi mkubwa, ni mdahalo ambao utasikiliza, utasisimka na mdahalo wenyewe, kwa sababu hawa wanazungumza ni tajika, wanafahamu sana sekta ya kilimo. Twende kazi, tazama mdahalo ufuatao. Jina langu ni Emmanuel Terer. Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama kipindi cha Kenyas Gold, kipindi ambacho ni kidedea. Taifa la Kenya ni ashirafu kweli kweli. Tunatembea kote kote kuhakikisha kwamba katika taifa hili unapata kusoma kama mkulima tajika siku zinazokuja, na najua kwamba ungependa sana kufahamu mengi kuhusiana na kilimo. Siku ya leo nipo katika kaunti ya Nyamira, tumeketi taratibu. Hao wote ni wakulima, lakini bila wasiwasi, ningependa sana kusikiliza kutoka kwao. Ningependa sana kukupa nafasi baba, ujitambulishe wewe, nianze na wewe, uniambie jina lako, uniambie kile ambacho unafanya katika sekta ya kahawa, hasa katika kaunti hii. Karibu sana.
Nashukuru kwa Citizen TV kutembelea sisi kuongea kilimo yetu ya kahawa. Kwa majina mi naitwa Peter Mayaka, mimi ni mzaliwa wa Kisii County, lakini hapa mahali tuko ni Nyamira County. Tuko boda ya Kisii na Nyamira. Murumba Cooperative Society ilianza mwaka wa 1950. Iko na wakulima zaidi ya 7,000, lakini wale active members zaidi ya 4,000. Hawa zaidi ya 4,000 ni wakulima wako. Tuko na factory tatu. Mahali tuko saa hii ndio factory ya kwanza iliundwa 1950. Ndio ikasaa hizo zingine inaitwa Factory 2 ambaye ni Kera Factory iko Kisii County. Ya tatu inaitwa Gesoko Factory 3. Vile vile iko katika Kisii County. Ukiangalia catchment yetu ni kubwa, inashika upande Nyamira County na Kisii County.
Nampa nafasi mamangu hapa. Mam, hujambo na asante sana kwa kukubali kuzungumza na sisi siku ya leo. Naomba sana ujitambulishe pia, utuambie jina lako, kisha utuambie hapa ni wapi na wewe unafanya nini katika sekta ya kahawa.
Mimi kwa majina ni Dorcas Yai, nafanya ukulima wa kahawa. Na hapa mahali kahawa niko kutoka Kisii County, lakini hapa mahali tunafanyia ukulima hii ni Nyamira. Wakati nilioleka huko kwa mzee wangu, nilipata kuna miti ya kahawa mingi sana. Lakini wakati kwa mapato, wakati huo ilikuwa na haina mapato. Sasa ikafika kitu kama 1998, mazao ya kahawa ilikuja chini kabisa na mzee sasa akasirika naye tu. Lakini miti ilikuwa mingi. Sasa nikamwambia mzee, si unipee na mimi share kidogo. Sasa akanipatia miti kama 200 hivi, nami akanipea share yangu. Nikaandika majina yangu, akakuwa na yake na mimi nikakuwa na yangu. Sasa hiyo wakati ilianza na hii komiti ya Murumba, wakati ilianza hii mpya, tuache ile ya zamani. Hii kahawa ilinipendeza wakati tulikuwa tunapata mapato ya juu sana. Sasa mpaka nikaonelea, nikaona wacha na mimi mahali alinionyesha nianze kuongezea kahawa ingine. Hiyo kahawa sasa imenisaidia, nimeshasomesha watoto, tunashikiliana na mzee mpaka saa hii uzuri wa kahawa naona ni mzuri sana.
Nafurahi sana mama kusikiza kutoka kwako, lakini kwa haraka tu kabla nikuachilie, unahisi namna gani kuwa jinsia ya kike katika sekta ya kahawa? Ni rahisi kukuwa mama katika hii sekta?
Ni rahisi maana si tulielewana na mzee mpaka akaniacha tu sasa wakati tunaelewana na yeye sasa ananiachia share yangu na mimi na yeye nikamwachia yake sasa, lakini tunaelewana na wakati ninapata hii mapato tunakuja pamoja.
Mimi naamini kwamba yule ambaye anakutazama sasa hivi kama jinsia ya kike, msichana, mwanadada yeyote yule, akisikiliza kutoka kwako, hata pia atataka sana kurithi kutoka kwa bwanake ama mpenzi wake baadaye, ahakikishe kwamba watoto wanapata nafasi ya kusoma. Ninakupa nafasi bingwa, ujitambulishe pia.
Mimi kwa majina naitwa James Mokaya Motong. Mimi natoka katika Kisii County, lakini hapa mahali penye tunakaa ni Nyamira County. Hapa ndio mahali naleta kahawa yangu. Sasa hii kahawa imenisaidia. Wakati nilikuwa shule nilikuwa nafurahia juu ya kahawa kwa sababu msimu wake ina kazi nyingi, mnafanya kwa mwezi moja, miezi miwili, ingine unapumzika. Sasa nikaona ni heri nianze kupanda kahawa badala ya kupanda chai. Vile namwambia hivi, namba yangu ni 372. Mimi ni mkulima.
Okay.
Saa hii imenisaidia sana hata kusomesha watoto, hiyo ndio inanisaidia kusomesha watoto.
Nafurahi sana kusikiliza kutoka kwako baba, lakini kitambo upate nafasi ukisikiliza huyu mama amesema kitu kimoja, wao wamekuja katika kaunti ya Nyamira kupanda kahawa, we pia umekuja katika kaunti hii kutafuta soko. Siri iko wapi kwa kaunti hii ya Nyamira? Je, ni udongo ama ni weather ambayo ina favor ya kahawa?
Hapa rutuba ni nzuri hapa.
Je, kwa mara ya kwanza wakati ulipanda kahawa yako katika kaunti hii ilikuwa tofauti namna gani na kaunti nyingine ya Kisii?
Tuko na udongo ile na inachanganya na mchanga kidogo. Unajua na kahawa inapenda mchanga. Inafanya kahawa kuwa rahisi.
Bingwa, tunaendelea vizuri kabisa kufuatilia kipindi hiki cha Kenyas Gold, kipindi ambacho kinakufunza mengi. Nipo katika kaunti ya Nyamira, tunafuatilia kusikiliza maoni kutoka kwa wakulima wote kwa pamoja, wanafanya ushirikiano ulio mkubwa kabisa kuhakikisha kwamba wanapata nafasi ya kahawa. Tunasonga kwa mkulima mwingine tupate kusikiliza kutoka kwake.
Kwa majina ni Clement Abuga Mweri. Mimi natoka sehemu ya Kisii na tunafanyia ukulima hapa Oromba.
Naam, wewe ni mkulima ambaye umeingia katika sekta hii namna gani baba?
Hii ukulima niliingia huko 3 years ago. Nilianza hii ukulima, baba alinipea miti kiasi, niseme alinipea miti 50 na nikaona mapato yake yameanza at least kukua vizuri, ikabidi sasa niongeze tena kahawa. Mara ya kwanza nilipea kitu kama tuseme 11,000. Hiyo ikanitia moyo sana.
Hiyo ni hela.
Ni pesa. Sasa wakati nilichukua hiyo kilo kidogo ikanipea hiyo pesa, nikaona lazima sasa niongeze kilo ingine ndio niendelee kujaza kikapu cha pesa. Sasa hizi nimepanda miti about 300 na nimeona ni vizuri sana sababu iko safi na hata rutuba ya kwetu hapa sio mbaya, ni mzuri. Na unajua kahawa lazima uitunze. Tumeitunza jinsi tumefundishwa na ma agriculture officer extension vile waliletwa hapa, ametufunza mengi jinsi ya kukata hiyo miti. Tunatumia ile mashini ya kukata na inakuwa mzuri. Sasa imeanza kumea, ikianza kumea vile walitufunza, nimeona ni vizuri sana.
Kati ya vitu ambavyo yeye alikufunza yule extension officer, umetaja moja ya kukata. Je, kuna zingine ambazo unahisi mkulima mwingine angependa kusikiliza kutoka kwako ili naye ajifunze?
Kuna hii mashini ya kutoa hii maganda ya kutoka huko juu, wakati umeweka kahawa inaonekana ni vizuri ukate ile vile alitufunza. Nikaenda nikafanya hivyo, nikaona hewa inatembea hapo vizuri sana. Hapo kutoka hapo nimeona at least jai kahawa imeanza kuwa vizuri, na saa hizi tunaendelea na ukulima wa kahawa na management yenyewe nimeona ni vizuri, sababu unajua management ya kukupea pesa kidogo huwezi kuwa na moyo.
Na ulianzaje wewe? Yule mtazamaji angependa sana kusikiza kwanza jina lako, kisha utupatie safari yako.
Kwa majina mimi naitwa Thompson Oyaro. Mimi ni mkulima ambao wa zamani na akatoka na akaingia. Mimi nilipanda kahawa mwaka 1970.
Kawa na kahawa miche 200, lakini iliendelea. Ukipatiwa pesa kilo moja walikuwa wanafanyia cents shilingi 1, shilingi 2, lakini kuna wakati ilikuja shilingi 3 kwa kilo. Nkanunua radio, nkaona hiyo ni pesa mingi. Wakati mwingine ikaja shilingi 1 50 cents, ikang'oa hiyo kahawa. Wakati ilikuwa nasikia kahawa imebadilika hapa mahali umeona tumesema tuko Nyamira, ni vile tulitoroka kutoka Kisii tukaja Nyamira kulingana na uongozi uko hapo na pesa ambao ziko hapo. Mimi nikaona raha, nilikuwa na kahawa miche 100, lakini saa hii niko na miche 600 na hii tumepima juzi juzi, already nimefika kilo 300 na kitu.
Okay. Baba, niko curious sana kutaka kujua ni kipi ambacho kilikurudisha baada ya kuondoka, kwa sababu mtu akishaondoka hataki tena kurejea.
Ile kitu ambayo kimenirudisha hapa ni era pesa ambayo zimeanza kutokea, sijui zilikuwa wapi zamani, wakati huu na kulingana na uongozi wa hii society ambayo inaitwa Moromba, sijui mahali hao wamepata pesa kutoka. Mimi nikaangalia nikiwa pande ile, nilikiwa na majani chai, niling'oa majani chai nikaweka kahawa. Saa hii niko na kahawa Ruiru miche 600, na tena ngine nimepanda mahali pengine, nimenunua kasamba miche 200. Kwa hivyo yote 6 plus 2 800.
800. Pongezi sana. Na najua tutazungumza sana kuhusiana na hiyo hatua.
Asante sana.
Kuna mtu ambaye anakusikiliza leo na angependa pia arejee katika sekta yenyewe. Chairman, nakuja kwako tena. Umesikiliza yule jamaa akisema kitu kimoja, anafurahi sana wakati unataja kwamba ametoroka alikokuwa akuje, na ameuliza swali moja, sijui mlipata wapi pesa.
Upande ya pesa, nikiangalia upande ya management ya societies nyingi ni matumizi mbaya. Matumizi mbaya inafanya mkulima, pesa ya mkulima inakuja chini. Matumizi mbaya ni hiyo, watu wanachukua account ya society. Sasa kama sisi management tuwe tunatumia account ya society kama yetu kwa matumizi ambaye shughulikii mkulima.
Okay.
Na hiyo ndio kusudi unaona society nyingi vile wametoroka wamekuja hapa. Tangu tuingie hii society, tangu tuchaguliwe, hiyo ni kitu moja nilizingatia. Matumizi mbaya kwa society sitaki. Nataka mtu apate pesa yake. Sababu matumizi mbaya utakuta watu wameenda wamechukua advance loan, na advance loan hiyo ichaendea mkulima, imeenda kwa matumizi ya management. Lakini mwenye kulipa hiyo deni ni mkulima na ambaye hakufaidika. Hiyo nilikataa
Kukataa kwako hadi kufikia sasa umeona matunda.
sana, ndio kusudi wengi wamekuja. Nime reduce expenses nyingi ndio mkulima apate. Sababu nataka kujali mkulima apate pesa yake. Na mkulima lazima nimlipe kulingana na sheria, nimlipe 80%. Na wakati mwingine nikiona sina matumizi mingi kwa society, namlipa zaidi ya 80%. Namlipa 85, 90.
Okay.
Sababu mkulima ndio anachunga kwanza.
Okay. Kabla ya hapo tuendelee hata kuzungumzia hilo. Je, kuna agreement wakati unataka kumlipa unamuita na mnaandikishana nini?
Sababu hawa ni wanachama. Akisa kuwa mwanachama ameingia kwa hiyo kikundi. Sheria ya kahawa kama sasa society yetu, kahawa yote inakuja. Kila mtu anapima kilo zake, anapewa receipt, anaenda nyumbani. Kahawa kisa sawa hapa, huwa tuna sign agreement na miller na marketer. Na kuanga very keen wakati ya kahawa inauzwa. Lazima nijulizwe ile miller nimepea kahawa yangu na marketer lazima wanijulize kahawa yako itauzwa Tuesday hii. Niangalie bei. Nikiona bei ni sio nzuri, ni jukumu yangu kusema hiyo kahawa irudi iongoje wiki nyingine.
Okay.
Shughuli ya yangu ni kuchunga mkulima.
Hiyo ndio siri kubwa sana ya ku maintain society. Wacha nije kwako mami kuhusiana na swala la Kuwepo katika shirika la wakulima, umesikiliza mara nyingi na najua kwamba utaniunga mkono kuhusiana na hilo, chairman.
Yeah.
Wakati unasikiliza kwamba wakulima waje katika mashirika ya wakulima kwa pamoja, je, umepata wepesi wa maisha wakati umeingia katika shirika hili? Kwa sababu ukiwa peke yako inaweza kuwa ngumu.
Mimi wakati nilikuja kwa hii grupu ya kahawa, nimejifunza mengi. Ikiwezekana wazee wetu waangalie na wao wapeane miti ndogo kwa wanawake wao ama vijana, na wazingatie kwa hii ukulima wa kahawa. Na hata wakati unasikia kutoka nchi mbalimbali ama kwa serikali, kuna utumishi huu wa nyuma, uongozi wa hapo nyuma wakati wa kahawa ilikuwa mbaya. Na saa hii wakati ukiangalia kama hapa Moromba na uongozi wenye iko huko ama hapa ni nzuri kabisa na itaenda kuleta mapato kuliko hapo zamani. Naomba wazee wetu wapeane wamama free, yani freedom yao, ndio amani ikuje kwa nini kwa manyumba na kwa kahawa, ukulima wa kahawa, ndio watoto wetu wasomeshwe.
Freedom yao kufanya shughuli na kwa kahawa pia. Wewe kama mkulima wa jinsia ya kike, wakati unasema kuwepo ushirikiano, umeingia katika shirika hili, unahisi kwamba maisha yamekuwa rahisi ukilinganisha na wakati ulikuwa mkulima unajisimamia?
Maisha sasa ya saa hii vile naangalia iko rahisi, maana wakati tunachuna hii kahawa inaenda tu inamaliza kama tuseme tu season ikiisha, hapo hapo sasa tunapata pesa. Sasa badala ya kufikiria naenda kutoa hii pesa wapi wapi, hii kahawa inaleta pesa.
Nashukuru sana mami kwa swala hilo la ushirikiano, na najua kwamba itakuwa ni mambo mazuri kabisa. Tunaendelea kufuatilia kipindi ambacho tunakuletea kuhusiana na mdahalo mkubwa katika taifa la Kenya, hasa nipo katika kaunti ya Nyamira. Naamini kwamba utaketi papo hapo tukirudi kutoka katika mapumziko kidunya ambayo tunayachukua kwa sasa.